Wamenuia ushirikina, mateso leo yanakupata. Ninaamuru kila mateso walionuia juu yako ya kuachia mara moja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Funga shoroka, funga shoroka, funga shoroka, funga, funga, funga kila uchawi, achia nyota zao, achia matumbo yao, achia miili yao kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa moto lao na kuteketeza. Huko nje kuna nguvu za Mungu na malaika wa Bwana wanamkagua kila mmoja. Ninaharibu kila uchawi, naharibu kila uganga ulichofanyiwa kwenye sura.
Kabisa.
Kilifa, msimamishe kwanza.
Asifanikiwe.
Unasikia? Mnamuona na mikono hapo, si ndio?
Tumepakata tukauka mikono ya bandia.
Weka wewe mshirika usoni. Mlikata nini?
Tulikata mikono yake tukachomea bandia, tukamchoma kabisa na sindano, tukamfanyia operesheni kabisa ya mikono, tukatoa mikono yake
Ili asifanyike.
ila asifanikiwe. Nyota yake hadi ni karibu na inana.
Kwa mkakata mikono. Mnamuona na mikono, si ndio? Iko mikono ya ulimwengu wa roho iliyokata.
Hana mikono yake, hana mikono, hana mikono ya habari hata kidogo.
Hana mikono. Mkafanyia nini mikono yake mlioikata? Haya, mikono yake inarudi. Arudisha mikono yake. Kwanza anamtapisha uchawi na mikono yake irudi. Ndio atapike uchawi wote. Atapike na mikono inarudi. Mnamuona na mikono lakini hana mikono. Nilikuwa nasema hapa kuna mtu anapiga uchumi wake ili asifanikiwe.
Hana mikono kabisa, hana mikono, hata miguu hana.
Mmeweka wapi mikono?
Tumeikatia kwenye magoti, miguu tumeikatia kwenye magoti, mikono tumeikatia hapa. Tumekata mikono yake, tunataka mikono yetu sisi.
Mnataka mikono yenu.
Tunataka tumrejeshe mikono yake. Bado sasa hatuwezi, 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 tumeificha.
Hamwezi. Mlipeleka wapi mikono yake? Wapi mmeificha? Mliificha wapi? Mlificha wapi mikono yake? Mliweka wapi? Mliweka wapi mikono yake?
Ipo nyuma.
Nyuma. Mmeifunga nyuma.
Tumemfunga asiendelee mbele, maana alikuwa na mafanikio ya kupiga hatua.
Kwa mkafunga miguu na mikono.
Hawezi kitu chochote sasa hivi, kila anachokifanya hakiwezekani, kila anayopata ni hamna kazi yoyote anayoifanyia kazi.
Ndio.
Hata watoto wake tumewaharibu wote, hawana kazi yoyote,
Yeye mmemfunga na watoto wake mmewaharibu.
hawezi kazi yoyote. Hata mwanaye mkubwa ana ndoto nyingine, ndoto yake ya udereva, ya udereva.
Haya, leo.
Lakini tulipoona hivyo, huyo mtoto ana nyota kali kama baba yake, yaani kila kitu anachokifanya hawezi, hawezi.
Naye mmemfunga.
Akipata hela kwamba apata hata leseni hawezi, hawezi, hawezi kupata leseni, hawezi kabisa.
Hawezi kupata leseni. Nyinyi mnazuia.
Maana bado kijana mdogo, lakini ana mambo makubwa mbele yake.
Kwa hiyo mmekamata mafanikio yake.
Wasifanikiwe,
Umeona mbele.
asifanikiwe, asifanikiwe yeye mpaka siku ya mwisho, hamna chochote.
Haya, ninatamka mikono yake ifunguke. Ninahakikisha kwa kashini. Mikono yake ifunguke.
Hadi yote tumeshaitoa kabisa, tukamvisha kitu cheusi.
Narejesha mikono. Rejesha mikono, rejesha miguu. Kwa jina la Yesu. Mlimvisha nini?
Tumemvisha kitu cheusi, alafu tukapasua kichwani kwake katikati, tukaweka msumari.
Kitu gani cheusi mmemvisha? Katikati ya kichwa.
Ina maana kila siku yeye kuumwa kichwa kila siku.
Wachia mkono mmoja. Mmeweka msumari kichwani ili Maumivu ya kila siku.
Ni mtu wa kuumwa kichwa. Dada huyo ana nywele ndefu, lakini kilishashindikana kusuka.
Kwa sababu msumari nimeweka katikati ya kichwa.
Hawezi kusuka, hawezi kusuka, hawezi hata siku hii, hata siku moja. Akisuka siku moja ya pili, yaani kichwa kinawaka moto.
Haya, ondoa msumari.
Sasa hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi,
Mmeweza. Haya, ondokeni. Yeah.
hatuwezi,
Haya, ondoa msumari. Ondoa msumari.
Hatuwezi jamani. Huyu dada mikono